Imani ya ajabu. Sogea hapa binti yangu. Huyu ni Mnyarwanda. Akiwa Rwanda wanasema alikuwa anaangalia TV, anasema alikuwa ananifuatilia. Nikamwambia shika tumbo usicheza, akashika tumbo. Akiwa Rwanda, wewe uko hapa hapa tu. Sasa leo hakuna upako. Sasa leo hakuna upako. Rwanda TV tu. Imani huhamisha milima, mwalimu alisema. Yesu alisema imani huhamisha milima. Haleluya. Haleluya. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Betty. 2011 nikapata mtoto. Nimepata mtoto, yani nilikuwa nasema tushike hapa. Sasa nimeshika safari nikaja huku kutoa ushuhuda wangu.
Unatoka Rwanda.
Watoto watatu sasa hivi.
Kwa ulipata mwingine ukapata mwingine. Wakaja watatu. Wakawa double double. Beti. Kwa Beti ametoka Rwanda kuja kusema asante, si ndio manake?
Nimekuja kusema asante Mungu kwa sababu amepitia kwako mimi nikapata mtoto. Namshukuru Mungu sana.
Yaani umetoka Rwanda umefika mpaka hoteli kuja kusema asante tu. Kwa imani tutashinda. Kwa imani tutashinda. Kwa imani tutashinda. Kwa imani oh, kwa imani we. Oh, kwa imani we. Oh, kwa imani we. Tutashinda. Kwa imani. Oh, kwa imani we. Tutashinda. Kwa imani. Imani, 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 imani. Kwa imani, kwa imani tutashinda. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya binti Beti toka Rwanda, Kigali. Amekuja kusema asante. Amekuja kushukuru. Maana shetani alifunga tumbo lake asiwe na urithi wa watoto duniani. Lakini Baba, ulimjalia kufunguka. Asante kumpa moyo kuamini. Kwa kusadiki wewe unaweza, nami ni mtumishi wako. Mtoto huyo uliyempa abarikiwe, alindwe, arudi kuwa baraka katika nchi yao ya Rwanda, aende aitumikie jamhuri ya watu wa Rwanda, awe sababu ya nchi ile kuendelea kuwa na amani na utulivu, awe sababu ya nchi ya Rwanda kukua kiuchumi. Mtoto huyo abarikiwe, awe na mafuta ya kifalme katika nchi ile. Mungu, akiwa Tanzania binti huyu umlinde.